Kwamba wakimuona mzee Jafari wasimpe futari. Karibu, ingia.
Toba, kumbe huyu mwanamke yuko huku tayari kasharibu mambo.
Karibu mzee Jafari.
Eti salamu aleko.
Waalaikum salamu.
Nilikuwa naulizia njia ya kwenda msalani.
Aibu zimekujaa tele mjalana wewe. Njia ya kuelekea msalani unauliza ndani kwa watu? Eti shoga yangu, hapa mnatoaga huduma ya choo? Tangu lini hata hatutoi. Sasa ni kipeleso gani mnato kilichomleta hapa kuulizia njia ya kuelekea msalani?
We Biashura, wacha kumankuka mankuka hapa. Mie sijakuuliza weye, nimemuuliza huyu mwenye nyumba kwamba njia ya kuelekea msalani iko wapi. Kwanza ni nani kakuruhusu utoke nyumbani bila ruhusa yangu?
Usiniulize maswali kama hayo mimi. Hivyo nadhani unapaswa kuagwa kwa ubwanyenye gani uliokuwa nao tumbo tumbo wewe usona heshima.
Jamani, usimwambie hivyo.
Hana heshima huyu. Kama mtu aniheshimu, mimi siwezi kumheshimu pia.
Biashura, mie ni mumeo lakini.
Mme wangu kisoda, umejaza mtufyule tu kwa futari za wenzio. Tumbo kaa furushi la magimbi.
Toba rasuli.
Shoga yangu jamani, inatosha.
Na hapa bado hayajanitoka, yamenijia hapa kooni. We tumbo tumbo we.
La haula, we Biashura, yani kweli waamua kumvua nguo mie kuntukana mbele ya shoga yako? Umejisahaulisha kwamba mie hapa mumeo.
We mume mtufyule.
Lo, we mwanamke wachezea kipigo leo. Haki walahi nakwambia, wachezea kipigo leo. Kwanza mpishe hapa, nina mazungumzo na mzee Kombo.
Wewe umenikuta hapa, usinipigie kelele.
Mpishe hapa, ondoka, nenda nyumbani nkukute huko huko.
Mimi mwenyewe nina mazungumzo na mzee Kombo, na ndio maana umenikuta hapa. Na sijui ni nani ambaye anatakiwa kumpisha mwenzake. Maana wewe umenikuta. Naomba tu niache hapa nimalize mambo yangu, nikiondoka wewe ndio utarudi hapa. Nilijua tu kule kwa mzee Nasoro tayari kishanuka, na nilijua tu utakuja hapa, ndio maana mimi nimewahi kufika. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, machimbo yako yote na haribu haribu.
Oh, toba.
Toboka tena kwa ulegevu huo unavolegeza domo, kitatoboka kweli.
Kitoboke kinini?
Pigia mstari chochote ki.
Biashura, matusi kilo 150 hayo yamepitiliza. Tena kwa staili hiyo mie sitakuwa na subira tena na kutufulia hapa hapa. Sitasubiri nirudi nyumbani.
Njoo jaribu. We Jafari, ugomvi wa kupigana na mkeo hapa nyumbani kwangu mimi siutaki. Sitaki msije mkaumizana hapa mkanipaji kesi. We msubiri mke wako akirudi nyumbani ndo mkamalizane, ila sio hapa.
Aniwache sasa, mie namsubiri mzee Kombo hapa.
Hapana, mzee Kombo akirudi hapa ataanza kuzungumza na mkeo, maana yeye ndo amewahi kufika hapa.
Huyu aondoke tu hapa kwanza, anatutilia kelele. Ondoka.
Akirudi nyumbani mke wako, na wewe ndo utakuja hapa kuzungumza na mzee Kombo, ila sio kwa sasa.
Sasa futari inakuwaje?
Futari ipi?
Mie sasa nitaenda kufuturu wapi?
We kama umekuja hapa kwa ajili ya futari, hakuna futari leo. Sijapika futari ya kufuturisha mtu.
Sasa kitambi nakipeleka wapi?
Nyoko, mtu fyule kwisha huo. Nakwambia kitambi kitanywea hicho kwa taarifa yako. Tena nikuelekeze tu, kila kona ambako wanafuturisha, ambako ni chimbo lako wewe la kufuturu, naenda kuharibu.
Halala, yani ulivyoniambia hayo maneno ya kusikitisha mke wangu Biashura, nasikia utumbo wangu unafanya pwilu pwilu.
Na hapo bado.
Toba.
Acha upwiruke tu.
Wallahi tena utapwiruka, tena utapwiruka pwiru pwiru. Mimi ndo nakwambia. Na sisi hapa na mme wangu mzee Kombo nitamueleza kabisa ukweli wa mambo yalivyo, kwamba Jafari hapa asikanyage, asikanyage hapa, wala tusimpe chochote, kwa sababu tushajua tabia zako. Hautaki kufanya kazi, hautaki kupeleka riziki nyumbani kwako, unataka vya mnato. Hapa vya mnato hakuna. Upo babu?
Niko bibi, sijui niko nyonyo, hata sielewi.
Utajua wewe sasa. Ila mi ushauri wangu ni kwamba kama ulikuwa unategemea vya mnato, mwisho leo nenda katafute kazi, fanya kazi kwa bidii upate pesa, nunua futari, mpelekee mke wako apike. Upo? Nadhani amekuelewa.
Hapana bwana, mimi nimechoka, niko legelege hapa.
We jikaze mwanaume.
Bwana we, mimi nimechoka, msinilazimishe. Wajalana nye, mwanilisha mkono wenye najisi mie kweli?
Ndio shali lamba hivyo.
Watoto mlaaniwe, kun fayakun. Tena we kitundwe.
Abe.
Nakwambiaje, hapa nyumbani kwangu usirudi tena.
Shega tu harudi.
Asa fadha, mimi nimefanya nini?
Usirudi tena, haijalishi we ndio umeileta hiyo takataka yako.
We shega.
Unyama tu.
Na lolote litakalowakuta huko, msinihusishe tena nyie. Mabwabwa kupitiliza nyie.
Shega tu.
Hata kama mume wangu, kwani ilikuwaje hadi ikafika mahali wanakulisha huo mkono wenye najisi?
Nilikuwa kwenye purukushani za kuwasurubu. Sasa katika purukushani zile mimi nilirusha mkofi, ukamkuta yule bwana bu, lakini yeye naye alirusha mkono, hakuwa na nia ya kuntia kofi, aliuleta moja kwa moja katika mdomo wangu, ndo nkaulamba ule.
Jamani, sasa mume wangu wewe ulijuaje kama nitaka mwili?
Harufu mke wangu, Harufu nilokuwa naisikia papuani buu nabu na zile chenga chenga nilizokuwa na tematema ndo zikaashiria kabisa kwamba huyu bwana kalinisha kitu huyu.
Pole mme wangu jamani, yaani hao watoto walaaniwe, na kama ndo hayo majani wanayovuta yalaaniwe pia.
Wallahi wa billahi, yani leo amenitia kinyaa, sidhani kama chakula nitakila vizuri.
Yaani huyu Kitundu hana adabu kabisa, na ulivyomzaa anafanana copyright na Bikachala, hivyo hivyo tena tabia zao zinafanana. Usinitolee macho, nimekisikia ulichokuwa unakisema. Hivyo unajitaka ama ujitaki? Na kuuliza unajitaka ama ujitaki? Ushayavagaa. Wewe Bikachala usinitishe, utanifanya nini wewe cheusi kapwa ya mbwa? Uwi, nachanganikiwa.
Shemtoi, tustaafu mwanangu.
Tustafu nini shasha mjomba?
Namaanisha kwamba mjomba, swala la kufanya research za futari tuliache.
Tunaacha vipi we bwabwa? Ndo kwanza kunaanza kuchangamka. Kwanza kwa futari gani tuliokula hadi tuache?
Futari ya magimbi.
We Kitundu, tuliza akili yako vizuri. Namaanisha shi aina ya futari. Nikisema kwa futari gani tuliokula, yani idadi gani ya futari tulizokula hadi tuache. Huu mziki bado mpya, futari lazima tuichape, machimbo bado hayajaisha.
Sasa Shemtoi, ni chimbo gani saizi kwa mfano ambalo litakuwa na self awareness and competition kama machimbo ambayo tayari tushayapitia? Kwa mzee Nasoro tumepita, lakini ngoma ngumu. Tumetoka patupu, tukaenda kwa mzee Kombo hivyo hivyo, tumeishia kumpiga mkewe tu. Tumekwenda kwetu, tumeonja futari siku moja tu tayari tushastukiwa. Chimbo gani lingine ambalo watakuwa wanapika futari klasiki? Mimi ninakopa fahamu saizi sehemu zote wanapika magimbi tu. Kama tutakula magimbi shega.
Magimbi tu peke yake mjomba, sio kweli. Tutafute sehemu ambako wanapiga drafti kidogo, wanatia magimbi, wanaweka na viazi kidogo, tambi, chapati na maharage, kuliko kupata sehemu ambako wanapiga magimbi tupu. Ah, sio kweli mjomba. Hapo sasa tutakuwa tufanye utalii wa futari, tunafanya utalii wa kuvimbiwa.
Sasa mjomba, ndo chimbo gani? Kwa sababu hapa nikikaa vizuri katika fikra zangu psychologically, I don't see where we can go any place now. They are cooking magimbi only. Yani kama magimbi tu mjomba, shega, tuondoke nikupeleke machimbo kibao ya magimbi.
Ah, hapana, magimbi hayana creativity and attachment, ni uvimbiji tupu. Sasa kama wewe saikolojia ya machimbo imeisha, niachie mimi hiyo kazi.
Kwa hiyo leo tutapata chimbo kweli Shemtoi?
Pigia mstari hapo Hamida.
Wewe unaniitaje?
Kitundu. Mzee wangu, kwanza naomba unisamehe sana kwa usumbufu. Nimekupigia simu kwa kustukiza, nikakwambia tena uje nyumbani, lakini mashallah umetimiza wito wangu.
Wala usijali Mwantumu, mimi najua huwezi kuniita tu bila sababu, kutakuwa na shida, ndio maana ukiniita tu nakimbia na kuja haraka.
Sasa mke wangu, mbona hukunieleza kwamba wamuita mzee Zumbe? Wanaambia tu kuna kikao alafu wamuita mzee Zumbe, wataka kumwambia mambo ya ndani. Wacha, mie sitaki. Tena kaa kimya. Ukiendelea kulitikisa hilo lidomo lako kama bakuli la uji, nitamwambia takataka zako zote ulizokuwa unazifanya. Mimi kama nilikuwa na kuasa kila siku kwamba mme wangu usifanye hivyo, acha hicho, hutaki kunisikiliza. Sasa mimi nitaendelea kumpigia mbuzi gitaa? Ni bora kuwaita wazee wa hekima waje wazungumze na wewe. Sasa Mwantumu, mke wangu ataka kutoa siri za ndani. Mapenzi ni ya wawili baby, usiwape faida watu wa nje. Wacha, usimwambie chochote. Ungekuwa unalifahamu hilo kwa kina, mme wangu, usingethubutu kwenda kunywa supu na chapati 6 hadharani katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wanchokonola, Mwantumu wanchokonola, lile swala tumezungumza limekwisha.
Vipi jamani, mnaonekana bado hamko sawa, kwani kuna shida gani hapa?
Ndio kama unavyoona Zumbe, mume wangu hataki kunisikiliza kabisa. Kila ninachomwambia kinaingilia kulia, kinatokea kushoto. Na si kwamba namwambia vitu vibaya nampelekesha, hapana, vitu vizuri tu kuhusiana na dini. Funga, mume wangu hataki kufunga, anaenda nje huko anakunywa supu, akija hapa ananiambia eti amefunga. Yani vurugu mechi. Sasa mimi nimekuita hapa Zumbe, angalau umpe faida za kufunga, maana huyu anaonekana faida za kufunga hazijui, anaona kama ananifaidisha mimi vile.
Bwana Asumani, Usiitike be sasa, itika naam, wewe wa kiume bwana Asumani.
Abe? Naam.
Sasa kwa nini wewe bwana unakuwa hautaki kumsikiliza mkeo hali ya kuwa akupeleka katika njia iliyonyooka, wewe wataka kuingia gizani? Kwa nini bwana we?
Mtazame, mie hapa nina minyoo. Umeona kazi hiyo mzee Zumbe?
Hapo kazi ipo.
Huyo nani tena anagonga mlango? Karibu, ingia.
Faza yupo.
Tayari kashaharibu tena hivi. We mzee, mbona unatufuatilia kila tunakokwenda?
Wajalana nyie maulamaa wa mchongo, mwafata nini hapa?
Au ni wezi?
Hapana, si hapa tunauza futari. Eti mwauza futari nyie? Futari online.